Lakini anatengeneza pesa nyingi kwa sababu anafikia idadi ya watu wengi zaidi. Sijajua wewe kwa siku unatengeneza kiasi gani, na sijajua ule ukubwa wa fedha unaoitengeneza kwa matatizo unayotatua huwa inakugaranti kupokea pesa kiasi gani. Fikiria leo, nataka katika programu hii ya wanawake wa mipango tufikirie tunapanga vipi namna ya kuongeza idadi ya watu tunaowafikia kwa huduma zetu ili tuweze kutengeneza fedha nyingi zaidi. Hello? Yes. Lakini pia aina nyingine ya kitu kinachopelekea watu kutengeneza fedha ni huduma unayotoa na bidhaa unayoiuza. Kama unauza bidhaa ambayo ina framework kubwa ya kipato au inauzika kwa bei kubwa zaidi, maana yake unahitaji watu wachache tu ili uweze kupata pesa nyingi. Kwa mfano, kila product moja unayoiuza unatengeneza let's say milioni 1. Ili upate milioni 10 unahitaji wateja wangapi? 10 peke yake. Kutengeneza milioni 100 unahitaji wateja 100 peke yake. Of which ukipambana unaweza ukawapata, kwa sababu Tanzania peke yake ina watu zaidi ya ngapi? Zaidi ya milioni 60. Sasa natamani tufikirie, kwa sababu listen to me carefully, mchezo wa maokoto, mchezo wa namba, amini mchezo wa pesa ni mchezo wa namba. The game of money is the game of numbers. Katika mapambano yako yote kama mwanamke wa mipango, fikiria namna gani ambavyo unaweza ukacheza na namba. Ndio maana ukicheza na hisia, hisia hazina logic. Ukicheza na namba, namba zina make sense. Alafu namba hazidanganyi. Namba hazijawahi kumdanganya wala kumlaghai mtu. Ila ukicheza na hisia, hisia zinakudanganya. So hata kama unatengeneza pesa nyingi kiasi gani, hesabu namba. Namba ya mtaji wako, namba ya mauzo yako, namba ya faida halisi, namba ya kipato chako. Wakati huu tunapoelekea kukamilisha au kufunga mwaka, count numbers of your finance. Mwambie jirani yako, hesabu namba za kipato chako. Tujifunze kuhesabu numbers kwa sababu pesa ni namba. Ukibugi mahesabu kwenye namba, umepoteza jambo la maana sana. Kwa hiyo katika biashara, bidhaa au huduma unaoiuza au unaoitoa kwa jamii, hesabu numbers. Namba gani ya wateja unaoweza kuwafikishia huduma yako? Namba gani ya wateja ambao wameuliza? Namba gani ya wateja ambao wamekuwa interested? Namba gani ya wateja ambao wako willing kununua? Namba gani ya wateja ambao wamefanya maamuzi ya mwisho kukupatia pesa? Hiyo ndiyo namba ya mafanikio yako. So ukiweza kucheza na namba utajua okay, nikitangaza kwa watu 100 wakanunua wawili, ili nipate watu wengine wawili, natakiwa niwafikie watu wengine 100. Si ndio jamani? Kama namba zinasomeka nimepata wateja 10 kwa kuwafikia watu labda 1,000, maana yake natakiwa niongeze namba nyingine 1,000 ili nipate wengine ngapi? 10. Numbers never lie. Namba hazidanganyi. Hello? Bidhaa zako zitakuwa na mafanikio na matokeo endapo kama utakuwa unatembea kwa kuangalia numbers. Wanaomuelewa Mwalimu Amos, tupunge mkono namna hii hapa. Safi sana. Kitu kingine ambacho kinatengeneza pesa au kinasababisha watu kutengeneza fedha ni kitu kinaitwa vipawa na vipaji ambavyo tumepewa na Mungu. Haijalishi unafanya kitu gani. Tafiti zinaonyesha kwamba more than 90% of world population never use their talents to make money. Zaidi ya asilimia 90 ya ulimwengu wote ambao ni zaidi ya bilioni 8.7 ya wanadamu wote duniani, inaaminika kwamba hawatengenezi pesa kupitia vipawa vyao. Lakini hakuna mtu aliyezaliwa bila kipaji. Sijajua ndugu yangu una kipaji gani? Mgeukie jirani yako muulize, una kipaji ndugu yangu? Unakijua? Kipaji chako Mungu alikiweka ndani yako kitumike kama nyenzo ya kuhudumia ulimwengu, nyenzo ya kusaidia wengine, nyenzo ya kukupa maisha duniani, nyenzo ya kufurahia maisha. Mtu anayefanya kitu anachokipenda anatengeneza fedha akiwa anafurahia kazi yake, si ndio jamani? Si ndio? Kwa mfano hiki ninachokifanya hiki, Unaona natumia nguvu nyingi kwa sababu ni kitu ambacho nafurahia, lakini nakifanya kutoka ndani, lakini pia Mungu amenipea kwa ajili ya kuwabarikia wengine na kugusa maisha yao. Wewe pia una kipaji chako. Sasa hicho kipaji, kuna watu wengi wanatengeneza mamilioni ya pesa duniani. Kuna watu wanafanya kwenye eneo la entertainment, burudani, wengine kwenye mpira, wengine wanafanya kwenye music, wengine kuna watu ambao wanafanya hizi kazi za kurekodi hizi mambo ya picha picha hizi. Kuna watu hivyo vitu baada ya kujifunza na kugundua kwamba hicho kitu kinaendana na mioyo yao, mapenzi yao na furaha yao na passion yao, wakawekeza nguvu na muda, mpaka sasa wanatuweka mjini, tunaonekana tumependeza. Hata kama suli imeangalia kushoto kulia, wanaweza kuiweka sawa, ukapendeza, ukaposti mtandao na ukapata like na comment za kutosha. Makofi kwa makameramani wote duniani tafadhali. Vipawa na vipaji ni zawadi Mungu ametupa ili tuwazawadie wengine ambao Mungu ametupea duniani. Halo. Usidharau kipaji chako, hilo ni jambo muhimu, kwa sababu ndani ya kipaji kuna pesa, ndani ya kipaji kuna ajira, ndani ya kipaji kuna furaha, ndani ya kipaji pia kuna utamu. Hakuna kitu kinaleta raha duniani kama kutumia kipaji chako kutengeneza pesa. Regardless umeajiriwa, regardless una kazi, una ajira, una chochote, fikiria kipaji chako. Na by the way tunasema hivi, ajira sio, nisikilize kwa makini, ajira sio mapenzi ya Mungu mtu aajiriwe tangu anapozaliwa mpaka anapokufa. No. Ajira ni sehemu ya kuanzia msingi wa kutengeneza mtaji kwa ajili ya kwenda kuibariki dunia, kufanya kitu ambacho ulizaliwa kufanya. Na hapa ndipo utagundua kusudi la kuzaliwa kwako, kwa nini uko duniani na mapenzi ya Mungu kuwepo kwako duniani. Unatakiwa utatue mazo gani duniani? Vipaji na vipawa ni nyenzo za kutusaidia kutatua matatizo ya watu, na kwa sababu pesa zimejificha kwenye matatizo, the more you solve people's problems, the more people will give you money. Tunaelewana jamani? Vipaji natamani uanze kufikiria pia, kwa sababu ukifika miaka ya 40, 45 mpaka 50 ndipo utaanza kujigundua. Hata kama una pesa kiasi gani, utaanza kujiona mtupu ndani. Hata kama utaondoka duniani, utajihisi kama vile haujaishi duniani, haujafanya kitu ambacho Mungu alikuweka duniani kufanya. Na hii hali unapoona ndani yako unapata pesa lakini bado nafsi hairidhiki, kuna kitu bado unaweza ukafanya. Jitafute, mwambie jirani yako, jitafute tena. Si ndio wanawake wa mipango? Wanawake wa mipango, kama tumepotea tutapanga vitu vikapangika. Kwa sababu matumizi sahihi ya pesa makubwa ni matatu tu. Ya kwanza ni kukusaidia kuishi, kukidhi mahitaji ya msingi. Ya pili ni kwa ajili ya kuliishi kusudi, yani to support your life purpose. Cha tatu ni kwa ajili ya kuenjoy maisha, na hapo na enjoy maisha huku ukigusa maisha ya wengine kwa kusupport, kwa sababu raha ya kweli duniani haiji kwa kujipa raha mwenyewe, inakuja kwa kuwapa raha wengine. Sijui mnanielewa? Hakuna true happiness in life kama kumpa mwingine tabasamu. Sure. Wengi tunapapalika, tuna struggle kwenye hilo eneo kwa sababu tunaamini kile ambacho mwingine anataka tumsaidie ndio hicho hicho tunakitegemea. Huwezi kuona raha moyoni kama unamsaidia mwingine ashinde.